Furahi kukuona una afya nzuri na nzuri. Tumekuja kukutembelea na kukusalimia. Huyu anaitwa Mahinyila, ni mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa, na huyu anaitwa Sharifa, ni mwenyekiti wetu wa wanawake wa taifa, anatoka Zanzibar. Huyu anatoka Dodoma. Kwenye msafara wetu tuko na mjumbe wa kamati kuu, huyu hapa anaitwa Rose Maemba, anatoka Njombe. Huyu anaitwa Patrick Sosopi, anatoka Iringa, na huyu anaitwa John Kitoka, anatoka makao makuu ya chama. So wote tumekuja kukusalimia asubuhi kabla hatujaanza kazi. Asante.
Mama kafurahi.
Asante. Basi tunakushukuru sana mama. Tulitaka tu tukusalimie, tukuone na tumefurahi kuona. Njoo Sharifa. Na Mahinyila twende kidogo. Asante. Sasa jamani, tunaweza kusema kidogo hapa. Tukiwa kwenye ziara ya kanda ya kaskazini, tumefika kwenye familia ya mzee wetu Mzee Philemon Ndesamburo ambaye ni mwasisi wa chama chetu, ni miongoni mwa waasisi wa mwanzo kabisa wa chama chetu, ambaye walifanya kazi nzuri katika kuanzisha chama hiki, na mwishowe chama hiki kimekuwa baraka kubwa kwa nchi yetu, kwa sababu ni chama ambacho kinapigania mageuzi ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii katika nchi yetu. Tumefurahi kumwona mama, na hasa tukikumbuka kwamba mzee alifariki tarehe 31 ambayo ni siku kama ya kesho. Kwa ni siku moja kabla ya siku ambayo mzee amefariki. Kwa hiyo hili tukio tumelifurahia na tumemwona mama yuko imara na Mungu anaendelea kumbariki. Kwa hiyo tunamwombea afya njema, na tungependa sasa Mheshimiwa Sosopi ufanye ombi fupi kwa ajili ya mama na mzee wetu, alafu tutaendelea na ziara yetu. Mheshimiwa Sosopi.
Asante. Mungu, tunasema asante kwa asubuhi iliyo njema. Umetupa kibali kufika katika nyumba ya mtumishi wako. Tunatambua historia kubwa ambayo Mungu, na tunajua kusudi kubwa ambalo Mungu ulimfanya mzee Ndesamburo aweze kumleta hapa duniani. Akatimiza kusudi ambalo Mungu ulimleta na akalifanya, na baadaye ukaweza kumtoa Baba. Tunatambua sote tulikuja na tutakuja kuondoka, lakini tunajua Mungu kila mmoja umemleta kwa kusudi lake, na lazima atimize kusudi hilo ili aweze Baba kuweza kumchukua tena. Tunakabidhi mikononi mwako hata sisi ambao tumeweza kusafiri tulipotoka mpaka kufika mahali hapa, kuja kuhani, lakini pia kutoa salamu na kuwajulia hali familia ya mzee Ndesamburo. Tumemkuta mama ni mzima na familia yote. Tunaendelea kuwaombea na Mungu aendelee kuwapa afya njema hata katika kile ambacho Mungu anakiamini kukifanya na kukisimamia. Endelea kuwapa kibali na afya njema.
Hata katika haya mapambano ambayo sisi tumeweza kuyaenzi na kusimamia yale ambayo Mzee Ndesamburo aliamini katika kusimamia chama chetu cha Chadema, na leo kinaendelea. Tunaamini huko aliko anafurahi kuona viongozi waliopo, tukiwa na mwenyekiti Tundu Lissu, makamu mwenyekiti Heche na viongozi wengine wote. Kama familia ya Chadema tunaendelea kumtukuza Mungu kwa utukufu wake na kwa imani kubwa ambayo Mungu ameendelea kusimama nasi. Hata sasa tumekuja mahali hapa tukiendelea kuja kutoa ushuhuda kwa Mungu ambavyo uliweza kumfanya mtumishi wako kuwa ni baraka katika taifa letu, ni baraka katika mji wa Moshi, Mzee Ndesamburo. Wakati ameendelea kupumzika mahali hapa Mbeya, na sisi sote tunaendelea kujiombea kwa sababu kila mmoja uko wakati wake mwafaka utafika na ataweza kupumzika. Endelea kutupa imani kubwa na moyo katika haya tunayofanya, tukiomba haya, amen.
Asante sana mama, sasa ubaki salama. Asante. Hii ya kwake mama ananipa mimi mafuta. Haya bana, mama ametuchangia mafuta jamani. Mama tunakushukuru mama. Asante sana. Mungu akubariki sana. Haya. Jamani, kwa wale waandishi mliochelewa, hapa tumekuja kwa mwasisi wa chama chetu Mzee Philemon Ndesamburo ambaye alifariki tarehe kama ya kesho. Huyu mzee ni mtu ambaye alianzisha chama hiki wakishirikiana na wenzake Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Edwin Mtei na kina Bobu Nyanga Makani, na chama hiki kimekuwa baraka kubwa kwa nchi yetu. Kwa tumekuja kutembelea familia yake na kuiambia kwamba chama chetu kiko pamoja nao na kumwambia mama kwamba tulipitisha azimio la kamati kuu la kuenzi waasisi wa chama chetu. Kwa hiyo atakaposikia labda kuna jengo la Chadema limepewa jina la Ndesamburo House, akubali kwamba ni katika harakati za chama chetu kuenzi hao wazee ili majina yao yaishi milele, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tumefika hapa asubuhi, tumefurahi kwamba mama yuko salama, tumeweka shada la maua na tumefanya ombi la pamoja. Kwa wale waandishi mliochelewa, hayo ndio yametuleta hapa kwa mzee wetu na tumefurahi sana. Kwa hiyo tunaweza kuendelea.